Zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole, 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 pole. Ndugu na jamaa, poleni sana. Ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu
Umeisha nisaliti, si ndo manake? Yaani vitu ambavyo nilikuwa nafikiria utakuja kuvifanya vimeisha tokea, si ndo manake? Wewe unataka nifanye nini? Unanipa kesi mimi na serikali, hakuna mtu nayemuogopa. Hakuna. Wala sio kwamba namuogopa huyo mshenzi unayeongea naye huyo. Hizo tamaa zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Au ni kipi ambacho mimi sifanyi ambacho huyo mshenzi wako anakifanya? Ni design gani ya mapenzi ambayo mimi sikupi? Ni kitu gani ambacho sifanyi tukiwa mafichoni? Kipi? Haya. Twende nyumbani.
Pole sana, pole sana. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa. Pole sana, pole sana. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa. Haya mapenzi yalianza zamani, tokea enzi za mababu zetu, na hata wao mapenzi waliyakuta tokea enzi za Adamu na Hawa.
Ah, jirani. Vipi bwana?
Safi, niambie.
Safi, habari ya leo?
Fresh kabisa.
Naona leo uko huku.
Eh, bwana. Hapa ni kwa wazazi.
Aha, ina maana huku ndio kwa wazazi.
Eh, yani kwa baba na mama.
Ah, ndio ina maana ndio walikojifungulia wewe sasa huku.
Ndio bwana. Sasa nilikuwa nimekuja kuwasalimia.
Aha, mimi si nimezoea kukutana, mimi si jirani yako pale.
Wapi huku chini nakokaa?
Eh, kule kwako. Si tuko balozi moja hii ya Kafuegeta.
Ah, asema sijawahi kukuona. Sasa ni vigumu kutambua, tunajua mimi sio mkaaji sana, kuingia kutoka kuingia
Aha, mimi nyumbani si hapa kwenye hiki kinyumba kimekaa. Yani ukiangalia ni kama imepinda pinda hivi. Yani kama inakuuliza nikudondokee saa hizi au baadaye jioni.
Pale pale ndio nyumbani.
Unakaa mle ndani bwana.
Ile nyumba niliachiwaga na marehemu babu yangu.
Ah. Kwa hiyo ni nyumba ya ulisi.
Kwa hiyo tuko jirani pale. Ni ya ulisi.
Sasa kuna sehemu nataka niende nikawa nimeazima gari ya mzee. Si unaona imekaa kizee kizee. Sasa
Ndio ya hawa wa sasa wazazi.
sasa nakuta haina mafuta, nataka nipate mafuta mara moja.
Lakini aliyinza ope. Itawa amazida. Ila Wachina bwana. Wamekapa maazida jina.
Mambo ya kitaalamu haya.
Ni kweli, ni kweli.
Mambo ya kitaalamu.
Ni kweli. Lakini sasa ndugu yangu, hapa nilivyokuona
Mm. Mm.
nikasema ngoja nikupe ujumbe kidogo.
Mm.
Kwa sababu unajua unapoona mwenzio kuna bomu limetegwa alafu yeye anapita, sio budi kumshitua.
Mm.
Uongo?
Ni kweli na ni upendo pia. Ni upendo pia.
Ndio. Kwa hiyo usije ukaona labda mimi labda kama ni mbea au ni mnoko fulani. Mimi hapa nakupa taarifa kama zilivyo.
Mhm.
Hivi kuna bwana mmoja hivi, yule bwana ni mwembamba mwembamba hivi, mna undugu naye yule?
Hapana. Simtambui.
Humtambui. Nika bwana fulani hivi kana ni kembamba hivi kama kana kamzuzu kidogo hivi.
Mm. Acha.
Umfahamu huyu? Mazingira bwana, mimi huanga namuona tunakuta muda mwingine. Yaani ukimwangalia ni kama hawa wanasema wanani hawa, Kameruni.
Kameruni.
Eti Kameruni. Yani kameramani huwa anapiga picha, ina maana picha yeye.
Ah, mpiga picha.
Ehe.
Sidhani kama ninamfahamu.
Sasa yule bwana mimi mke wako namfahamu vizuri.
Beti.
Vizuri.
Wewe ni jirani, lazima utakuwa yani kati ya wanawake ambao nawapenda na nitazidi kumpenda kwa sababu ni mke wangu.
Lazima nimfahamu. Eti na kweli na anapumulia mbali. Sasa huyo bwana naye msema huyo mwenye kamzuzu huyo.
Mm.
Nikawa najiuliza siku moja, kwani mbona anambusu mke wako tena?
Mm?
Anambusu mke wako eh? Na siku nyingine ndio, yani ile siku ndio iliniuma roho, uliuma moyo kwa sababu mazingira niliyokuta sio mazingira sahihi.
Umesema yukoje yukoje?
Kembamba hivi kama kana mzuzu hivi.
Na una uhakika na kitu unachoniambia?
Yaani mimi kwanza sijui hata wa magazeti wananiacha kwa sababu mimi nafikisha taarifa zilizokuwa sahihi.
Hivi inafikiaje mtu unafahamu kabisa kwamba yani wanawake sijui wakoje? Mm. Kwa sababu anajua kabisa yeye ameshaolewa, ni mke wa mtu, inatakiwa awe na mwanaume mmoja, lakini bado anatoka.
Ndio.
Unaweza ukakuta huyo kijana sio kosa lake, maskini ya Mungu, kwa sababu mwanamke anapotongozwa kama ni mke wa mtu aseme.
Ni kweli. Hey, naomba hili uwe nalo makini sana.
Ni kweli blaza, ujue mke anauma,
Yaani watu tunaoa, tunatoa mali, tunagharamia, watu wanakuja yani wanajikadiria tu. Ni matikiti yale.
Anabeba kiwepesi sana.
Ni matikiti yale.
Ah,
Kwamba kama wamekata sokoni unaonja tu kama maparachichi. Mali inauma ndugu yangu.
sana.
Naona furaha mwenyewe.
Nilipomwona pale nikajifikiria kwamba huyu mtu amemuona. Ndio kwa kitu kale kumefanya ulivyonisogelea ukataka kunikiti.
Kwa hiyo unafurahi kabisa kumliza mwenzio vile.
Sasa vile inavyotakiwa pale. Aongezeke mara tatu ya pale. Na sasa sina amani moyoni najikuta. Yaani
Nikingekuwa ni mimi tunanifanyie hivyo. Kwanza huyo mwanamke anayefanya hivyo nakwambia nyembe usoni zingehusika. Hii nisingewacha salama.
Wanafikiria nyenye hivyo kupitisha wewe.
Hey, ila hapo.
Eh?
Ah.
Ila sema ni kubwa kuliko niseme asante sana.
Mm.
Ila nikuombe usichoke.
Usijali.
Unajua mimi katika wasichana ambao nishaibahatika kuonana nao, kuishi nao katika urafiki, upenzi, sijawahi kuona mtu kama wewe.
Mm. Okay, sikia ipo hivi.
Yaani sasa ninachojiuliza ni kwamba mke wangu anakosa nini? Kwa sababu kila kitu nampa, kila anachotaka nampa.
Sasa mpaka tena kufikia hatua yani ni sawa ujue mwanamke anapofanya kitu kama hichi, ina maana hata pia amenidhalilisha mimi. Kwa sababu mimi na yeye ni mwili mmoja, ina maana hata mimi nimetembea na huyo kijana.
Ndio.
Ndio maana yake.
Ndio maana yake. Haruni inauma. Sasa yani mtu anajiachia utafikiri mlichanga mali.
Huo ni udhalilishaji wa kijinsia.
Kweli na unauma moyo Haruni, unauma.
Na mke anauma, mke anauma jirani yangu. Mtu asije akakwambia. Ina maana mtu kitendo cha kutembea na mke wako hana utofauti na mtu anayetaka kukuua.
Ni kweli. Kwa sababu haya mambo, mfano haya mambo ya mapenzi, ninavyoiona Mungu anavyoyaumba aliunganishia na pressure ndani yake. Kwa hiyo mtu anapotaka kufanya huo ni uuaji. Ndio maana kuna huyu bwana huyu ameimba nyimbo moja juzi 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 hapa. Huyu wanamuita nani huyu? Huyu wanasema anaimba anasema anasemaje? Huyu naye msanii anasemaje? Anasema weka pombe sigara chini Haruni tuongee. Macho hayana pazia ila moyo anaumia.
Vanny Boy.
Alafu kuna hii verse nyingine hapa ndio anaingizia anasema dunia imejaa visanga ila wakorofi ni wakina sanga. Kuku wanachinja na panga ila ipo siku watapolwa karanga. We, ameimba yule sasa mambo ya mapenzi mtu kumfanyia hivyo.
Lakini jirani, mke anauma. Mtu asije akakwambia kitu. Ni haki yako kwa sababu mimi ni mwanaume mwenzio.
Eti
Ina maana kama mimi nikimuona shemeji yangu pale anafanya tofauti nishindwe kuja kukwambia. Ninakwambia.
ila kwa moyo wangu mimi pressure.
Unaweza ukafa. Kama wewe ungekuwa ni mimi.
Bwana kukopesha mvuke ni kubaya sana. Yaani mvuke nao miliki mimi akamiliki mwingine.
Joto lako kabisa.
Acha kabisa inauma.
Sasa inatakiwa uwe gentleman. Unajua sisi wanaume ma gentleman, unapoambiwa kitu cha kwanza ubongo ndio unaanza kufanya kazi, sio vitendo.
Yaani unakuwa mwanaume unakuwa nimewahi sikia hata kwenye tamasha moja nikasikia ladies and gentlemen.
Unaanza kufikiria. Gentleman. Yeah.
Tukasimama na kushangilia. Kumbe sisi ni magentlemen.
Sasa unapotumia ubongo ina maana sasa ndio unaanza kufikiria. Unafikiria, unafikiria, unaanza kuchunguza na kupatia majibu sahihi. Kwa hiyo huwa hatukurupuki. Ila ni kushukuru sana kwa kunipa hii taarifa. Lakini pia tuendelee kusaidiana.
Haina shida, haina shida.
Tuendelee. Kwa sababu kama tayari wewe ni jirani, ina maana wewe ni ndugu yangu. Ina maana ninapodondoka pale mimi na tayari umeshapajua nyumbani, wewe ndio wa kwanza kuniokota na kunifikisha hapa nyumbani. Kwa hiyo wewe tayari ni ndugu yangu kabisa.
Kweli, kweli. Sana damu mchanganyiko na maji. Alafu sasa na mimi naomba unitunzie. Usije kaonekana eti yule bwana mtandi na ni mnoko yule alimwambia siku hivi na hivi na hivi.
Hapana, ni haki yako.
Kwa hiyo sasa baba, mimi ngoja niende hapo baba.
Wewe kwenda wapi sasa?
Kuna bwana mmoja tuliongea biashara ya matikiti. Sasa nataka niende dukani kwake ili aende shambani akaangalie sambo.
Ha, na nimelima sana matikiti.
Na wewe ulilima?
Nimelima.
Yana adhabu yale.
Yaani nilikuwa nalima na mzee mmoja alikuwa anamuita mzee Makoga huyu.
Makoga. Si yule alikuwa anauza hata pembejeo.
Sasa yule yule. Sasa yule bahati mbaya sana hakuwahi fanikiwa kwenye kilimo cha matikiti.
Ndio maana akatusakizia sisi sasa.
Kwa sababu matikiti yake yalikuwa yanaungulia, yanaivia shambani.
Na yana changamoto. Yana changamoto yale baba.
Sasa wewe uliposema na pressure ya kimbia shambani.
We, nimewahi lima mimi. Nimeenda heka 4 zote, heka 2 zote. Matikiti. Tunaelewa tikiti. Inabidi liwe kila rangi. Nilikuta shambani yote ya kijivu.
Maskini ya Mungu, ulifanyeje sasa?
Nilizimia. Eti mama Paulo ndio alikuja kunibeba na kisanduku.
Haya bwana.
Sasa, haya jirani basi tutaitangana baba. Kwa wewe ndio unaenda sheli sasa.
Niende sheli mara moja.
Haya basi wewe unapoenda sheli ngoja mimi nikahangaikia matikiti baba.
Haya haya.
Haya jirani. Haya mambo haya.
Na imani nimekusaidia na utakuja kunisaidia siku moja.
Sasa nitashindwaje? Yaani ukiniambia tu tatizo hata kama ni umuhimu gani?
Wewe.
Ukiniambia tu nipe na shida, muda huo nailisha.
Basi haina shida.
Ila usichoke ndugu yangu.
Kwa ajili yako sitachoka.
Wewe tukutafuta jioni tena. Nikufanyie nini
Leo subiri.
labda?
Subiri utaona tu. Maana si kazi bado haijaisha.
Lakini mpaka tulipofikia.
Mkubwa.
Huyu bodaboda wako mbona hafiki? Mimi nimekaa kitambo hapa namsubiria, mbona hafiki? Anachelewa sasa, mambo mengi. Ah. Mwambie basi, mwambie awai basi, mimi namsubiri hapa. Kichelewa mimi napita, si unajua mambo mengi mjini hapa. Haya, poa. Chafu basi. Inakuwaje?
Kama kawa.
Fresh.
Sawa.
Wewe ndio umeagizwa na Musa?
Ndio.
Tunakwenda unapajua?
Tunakoenda kuchukua mzigo napajua, ila tunakopeleka ndio sifahamu, ndio maana nimekuja kuchukua wewe.
Aha. Basi haina noma, twenzao.
Habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata, habari zote tumezipata, taarifa zote tumezipata. Pole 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 pole, ndugu na jamaa, poleni sana, ndugu na jamaa, poleni sana. Habari hizi zinasikitisha, habari hizi zinasikitisha. Mtu kujinyonga sababu ya mapenzi, mtu kunywa sumu sababu ya mapenzi, mtu kulala nje sababu mapenzi, wengine wanalala vituo vya basi. Kweli mapenzi ni kisu kikali, Haya mapenzi ni kisu kikali. Wapi Kinyonga?